Mandala kwema.
Kama kawaida.
Basi sijakuzoea hivyo kwa sababu baby yupo hapa.
Shemeji yako anasema niojiwe.
Kwema.
Baby anasema nisiojiwe.
Kaa hivi.
Yeah.
Basi sasa huyu achane kwa sasa hivi kwanza. Tuzungumze soka. Hawamuibi. Yuko hapa hawamuibi.
Eh.
Mpe akushikie, mpe akushikie.
Eh. Ah, twende tu.
Sawa.
Eh.
Mandala bana, tumeona timu yetu ya taifa ya Tanzania tumeondoka macho chini ama roho zetu zikiwa nyonge kwa kupoteza mchezo. Kwanza ukiwa kama miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye shughuli za hamasa mpaka hivi sasa.
Tumeumia Tanzania, tumeumia kwa sababu malengo yetu tulitaka timu ya taifa tufike mbali na tusonge mbali, na kila mmoja tulitarajia tunaweza tukaitoa Morocco na tukafika mbali, lakini mpira ni mchezo wa makosa. Morocco ametuadhibu, sio Morocco tuadhibu tu, ametuadhibu kwa ukubwa wao. Kumbuka hii Morocco unayoiona wewe ndio iliyocheza nusu fainali ya kombe la dunia, hii Morocco. Na kipindi naangalia mpira kwa naambia ndugu zangu kwamba jamani, Morocco tusidharau kupitiliza. Kumbukeni imecheza nusu fainali ya kombe la dunia. Morocco ni timu nzuri, Morocco ni timu kubwa. Wametuhukumu kwa ukubwa wao na tumekubali matokeo, tumetolewa. Timu ya Taifa Stars kilichobaki sasa hivi kabla arudi kwenye timu yake.
Kila mmoja kiwango cha Clementinho, Clement hizo.
Arudi kwenye timu yake. Wewe sikiliza, sikiliza.
Nimeona
Tumetolewa. Imeniuma kama Mtanzania. Imeniumiza sana. Morocco timu kubwa.
Ndio.
Hauwezi kushindana na Morocco kwa sababu imecheza nusu fainali ya kombe la dunia. Kilichobaki kila mtu arudi kwenye timu yake.
Mandala, nataka kuuliza kiwango cha Yakuba Suleiman, moja ya mlinda mlango ambao wamekuwa wazuri, lakini tukiangalia katika mashindano haya ameruhusu goli mbili tu, ukizungumzia kidogo.
Ni kipa mkubwa. Yaani ukisikia kipa mkubwa ni yule pale. Na sisi Simba tunatamani tuwe na Tanzania wani. Yaani historia ya Simba miaka yote kwamba kila msimu Simba kila msimu, njoo njoo baby, njoo.
Shemeji,
Njoo huku. Njoo.
Endelea.
Nyie huyo shemeji yenu, njoo huku baby.
Shemeji njoo, naona wanamnyapia nyapia. Ndugu yangu anakosa confidence.
Baby kaa. Ya anakosa confidence.
Tuendelee. Tuendelee.
Umesikia? Kwa hiyo baby kaa nyuma yangu. Nyie vijana.
Wanamnyapia nyapia.
Nyie vijana nyinyi.
Nyie mnamtoa jamaa mchezoni, tulieni. Tuendelee.
Nyie vijana nyie. Kwa hiyo yule kipa ni kipa mzuri. Sisi Simba tushazoea kuishi na Tanzania One. Kuna mtu anaitwa Juma Kaseja Tanzania One. Kuna mtu anaitwa nani Mohamed Mwameja Tanzania One. Aishi Manula Tanzania One. Huyu naamini atakuwa Simba kipa Simba Sport Club Tanzania One. Huyu.
Watu ukiachilia hapo, watu walibeza Mzize, kuna nafasi ya wazi kabisa kaikosa Nkona, wanamzomea sana Clementinho.
Nani?
Watu nilivyokuwa bandaumiza Clement Mzize.
Mchezaji gani? Mzize ni mchezaji wa bilioni 2. Clement Mzize ni mchezaji wa bilioni ngapi? Ni mchezaji mkubwa, bilioni 2. Ila cha kwa ushauri Yanga wangemuuza tu Clement Mzize. Yaani simbezi Mzize, ni striker mzuri, ni striker wa taifa, timu ya taifa. Ila cha kwa ushauri Yanga wangemuuza tu kwa bilioni 2 Mzize.
Baada ya kumaliza majukumu ya taifa unawapa ujumbe?
Nasemaje? Clement Mzize ni striker mzuri, namba 9 mzuri, anakofa chochote. Lakini Yanga cha kwa shauri wangemuuza tu.
Mandala, mimi nikushukuru kwa wakati.
Viwango vinashuka na kupanda.
Nimekuelewa, nikushukuru kwa wakati.
Wewe usikimbie, wewe nakujago na tubwage. Waambie Yanga hivi, Clement Mzize ni striker mzuri na anakofa chochote, lakini wangemuuza tu bilioni 2, viwango vinashuka na kupanda.
Sawa sawa, shukrani.